Promover TV, a home of testimonies.
Nataka kunena neno moja ambalo linasema kuujali wokovu. Hebu nisaidie kusema kuujali wokovu. Bwana asifiwe. Sema tena kuujali wokovu. Na ninataka kusoma andiko hili katika kitabu kile cha waraka kwa Waebrania sura ile ya pili mstari ule kuanzia wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo sasa imetupasa kuiangalia zaidi hayo yaliyosikiwa ili tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, kwa mgawanyo wa Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Bwana Yesu, libariki neno hili. Amen. Bwana asifiwe. Nataka nizungumze neno hili zuri, unisikilize mtu wa Iringa, habari njema hii inayohusu kuujali wokovu. Na hapa ninazungumza na mtu mmoja anayenielewa. Sizungumzi na dini ya mtu, sizungumzi na kabila ya mtu, sizungumzi na chama cha mtu, wala heshima ya mtu. Nimekuja kunena habari hizi zinazohusu wokovu. Jamani, haleluya. Mwandishi wa hiki kitabu cha Waebrania tulichokisoma hajatajwa kwa wazi, ingawa mazingira mengi ya maandiko yanafanana fanana na yale yaliyoanishwa na kuandikwa kwenye nyaraka za mtume aliyeitwa Paulo. Lakini kitabu hiki cha Waebrania kimeeleza habari nyingi sana zinazofunua uwepo wa Mungu alivyojidhihirisha kwa watu waliomjali. Na hapa katika sura hii ya pili, haya ni maonyo tuliyoyasoma ambayo mwandishi akiongozwa na Roho Mtakatifu anawaonya watu walioandikiwa haya maneno wasije wakakengeuka wakaupoteza wokovu. Kwa nini ananena maneno haya? Wokovu ni neema. Wokovu sio matashi ya mtu. Wokovu ni bahati. Jamani, haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Wazungu wanasema kuokoka ni favor. Yani salvation is favor. Wokovu ni bahati, ni neema ambayo wapo watu wanaililia hawajaipata. Tunaposema neno wokovu, tunaposema neno kuokoka, ni jambo ambalo ni gumu sana, sio la kupuuzia. Kwa nini? Wokovu ni nomino ambayo imebeba tendo, na tendo la wokovu ni kuokoka. Tunaposema nomino hii wokovu, maana yake ni mchakato wa kutoa kitu kwenye hatari ya mauti. Lakini kuokoka maana yake ni maamuzi ya kutoka kwenye hatari inayogharimu kufa. Unanielewa mwana wa Mungu? Jamani, haleluya. Ngoja nikupe mfano mmoja. Jamani, haleluya.
Mimi nazaliwa kutoka mkoa wa Kigoma. Huko ninakozaliwa ni mtoto wa Uswahilini, mwana wa Ujiji mwanangu. Yule yule mtoto wa Uswahilini. Nimezaliwa huko, nimekulia huko katikati ya wale watu wa ziwani Tanganyika. Ukinipeleka mimi kwenye maji ni samaki mwanangu, wala sifi. Naogelea kwa sababu nimezaliwa ziwani. Najua kuvua aina zote za uvuvi. Kule tulikuwa tunajishughulisha sana na uvuvi wa dagaa, uvuvi wa migebuka kwa sana. Kuna samaki wengine huko hawajui, ila kule tunawajua, wanaita masembe, wengine wanaita mishekele, kungula, nozi, kuhe, sangala na kadhalika. Nilikuwa mmoja wa wavuvi siku pamoja na baba yangu, pamoja na kaka yangu. Siku moja tukawa tumeenda kuvua samaki. Samaki gani? Au samaki wanaita mkebuka. Tukakesha usiku kucha ziwani, hatukupata kitu. Kulikuwa ni kipindi tunaita ndenga, watu wa Kigoma wanaelewa. Tunaita ndenga. Ndenga maana yake ni ukame, hakuna samaki. Tulivyowakosa wale mgebuka, tukabadilisha nyavu, tukaamua kwenda kutumia kokolo ili tupate samaki wadogo wadogo, jamii ya dagaa, hao wanaitwa masembe. Sasa wale kawaida mnajigawa watu 12 kwa 12. 12 wanakwenda kwenye maji, 12 wanabaki nchi kavu. Hawa wanaobaki wanashika wavu. Wale wanaokwenda wanakwenda na wavu mpaka kwenye maji mengi, wanazunguka nao. Wakifika kule mnaanza kuuvuta ule wavu. Kila samaki atakayekutwa humo, yani lazima atavutwa. Hata awe nyoka atashikwa, hata awe mamba atashikwa, hata awe kiboko atabebwa, maana ile wavu ina matundu madogo. Sasa tulivyojigawa, mimi nikawa kipaumbele pamoja na baba, tukaenda gezi huko kutandaza wavu. Tumetandika ule wavu mpaka mwisho, tukaanza kuuvuta ule wavu. Wakati tunavuta wavu umekaribia kama mita 20 ufike kwenye nchi kavu, tukaona samaki wengi wanaluka wanaluka. Tukaanza kujua kabisa hapa hii nyavu imehila samaki wengi sana. Lakini cha ajabu kukawa kuna mbisho mkubwa. Ile wavu inakuja alafu inarudi kwenye maji. Tukashauriana na wavuvi wenzangu, twende huko huko iliko katalia, tujue ni kitu gani, yamkini ni mti utaikata wavu au kuna samaki mkubwa. Tukaingia kwenye wavu, kwenye mtumbwi, wavuvi 12, tukaanza safari. Tunapiga kasia, tunaenda kule wavu ilipokwama. Tulipofika ni sehemu ambayo ukishuka ndani ya maji hauonekani, unamezwa na wavu ndiko imekwama. Tunaenda kuangalia, hatukujua. Kumbe tulipokokota wavu ilikuja na mzee mamba. Yaani ule mamba ambaye mamba akikua sana huwaga anaota hadi majani mgongoni. Mkubwa, magamba kama magome ya miti, akiachama hivi hadi mtumbwi anaweza akaukusanya katikati. Sasa hatukujua kama ni mamba. Kumbe mamba alikula samaki, akala na wavu. Yale meno yakanasa wavu, akameza samaki, akameza na wavu. Anajaribu kutema wavu, inashindikana. Na sisi tukivuta wavu tunamvuta na yeye. Sasa tunakwenda kuangalia, tukakutana na mzee mamba. Ndugu yangu, hapo wakati tunaangalia, tunapiga kasia, tunaangalia ni kitu gani, ni kitu gani. Ghafla mamba akainua kichwa. Alivyoinua akaanza kupiga mawimbi ya mbizi kwa nguvu. Pale wote tukaogopa. Kila mtu aliita Yesu wake. Kila mtu aliita mama yake. Asiye na Yesu aliita mtume. Asiye na dini aliita baba na mama. Wengine waliita hadi mizimu yao. Unajua kwenye hii dunia kuna watu wanasema mimi sina Mungu, Mungu ni mizimu.
Huyo ni mjinga, hajapata changamoto. Hakuna mtu asiye na dini. Shida ikija, kila mtu anaomba. Hiyo siku wote tuliomba na hakuna kilichofanyika, maana yule mamba alianza kuja avamie mtumbwi wetu. Na wakati anakuja kwenye mtumbwi, sote tulitumbukia kwenye maji, na kila mtu akaanza kuogelea aende nchi kavu ili ajiponye. Wakati tunahangaika, mimi nilikuwa nimevaa kaptula ina kisikizo hapa. Kile kisikizo ghafla, kumbe nakopita mimi ni kwenye wavu ile iliyoshika mamba. Nikashangaa ile wavu inafunga kwenye kisikizo changu. Sasa mziki ukawa, mamba anavuta kwenda kwenye maji, mimi naogelea niende nchi kavu. Nikifika hata kama mita 3, mamba ananivuta narudi kwake. Nilihangaika, nikasali sala zote, nikajua sasa hapa leo nakufa. Wakati wa mwisho nimenyosha maelezo, najua hapa nakufa. Wakaja Wasamaria wakanishauri, vua kaptula hiyo, vua hiyo nguo itakuua. Najaribu kuvua na kunywa maji, ikabidi waje wanivue, wakakata ile wavu. Tukaanza kuvutana, wananivuta wananivuta na kwenda na ile wavu. Kumbe sijui ninakokwenda na mamba anakuja. Nikafika mpaka nchi kavu. Wakati nasimama nasema asante Yesu, nimepona, nimepona. Ghafla mamba katokea hapa. Wote wakakimbia. Nakwambia hiyo nilivyovua ile suruali sikumbuki. Nilishtuka niko uchi na nimeshapona na niko mbali. Sasa kile kitendo naweza nikasema niliokoka. Bwana asifiwe. Maana kama nisingesaidiwa, ya aidha mamba angeniua, kama sio mamba kuniua, yale maji yangeniua. Lakini kwa msaada wa wale wavuvi na Mungu alikuwa upande wangu, wakanivuta wakanivuta, nikafika nchi kavu na nikaepukana na kifo cha mamba. Bwana atusaidie. Punga mkono kama umenielewa. Kwa hiyo tunaposema kuokoka sio jambo la mchezo, ni jambo ambalo ni bahati. Sio kwamba watu wote wanaweza okoka. Hapana, kuokoka ni mchakato. Jamani, haleluya. Sasa maneno haya tuliyoyasoma, huyu mwandishi anaeleza maneno haya kwamba imetupasa kuyaangalia yale mambo tuliyoyasikia ili tusije tukayakosa. Mambo gani? Mambo gani? Mambo yenyewe ni haya. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, aje duniani, aje azaliwe, aje ateseke, aje afe, halafu amwaminie awe na uzima, huo uzima uwe wa milele. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mambo tuliyoyasikia ni habari ya kuwa na uzima, uzima wa milele katika Kristo. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe. Lakini maneno haya yanasema mwanadamu anawezaje kuwa na uzima? Anawezaje kuepuka nguvu za mauti? Anawezaje kuepuka uharibifu wa shetani? Ni lazima awe na kitu kinachoitwa wokovu. Jamani, haleluya! Lazima awe na kitu kinachoitwa wokovu. Dunia ya leo kumekuwa na dini, wengi wamepoteza wokovu. Lakini nataka nikwambie, Mungu hakuleta dini, Mungu alileta wokovu. Maana ndiyo mpango wake wa kumtafuta mwanadamu aliyepotea. Hata Mtume Paulo anaandika waraka anasema, sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwa wanadamu. Jamani, haleluya! Kuna mtu ananielewa hapa? Sijui. Nisaidie kusema amina mpaka mbinguni wasikie.
Muulize mwenzako, wewe una wokovu? Jamani, amina. Muulize tena, wewe una wokovu? Naomba tuambiane vizuri watu wa Iringa. Na leo ndo tunasalimiana vizuri. Hizi dini hizi zisitudanganye. Hizi dini hizi zisitudanganye. Sijui TAG, sijui AGT, sijui Pentecoste, sijui Moravian, sijui KKT, sijui Sabato, sijui Islam, zisitudanganye. Kama ni dini tumezaliwa tunazikuta. Lakini cha ajabu na dini zetu shetani haachi kutunyonga. Ndani ya dini kuna mpango. Unapenda nikwambie? Mpango ulio ndani ya dini ni Kristo Yesu anatafuta watu. Watu gani? Waliookoka. Jamani, amina. Kwa nini nakwambia maneno haya? Nikianza kusemaga haya maneno moyo wangu unapata uchungu. Mimi nimezaliwa kwenye nyumba ya kichungaji. Baba yangu akiwa ni askofu kama mzee Swenya. Baba yangu alikuwa bishop kama wewe mzee wangu. Na mpaka anafariki, ameshatangulia kwa Mungu sasa hivi. Alifariki akiwa ni askofu. Wakati mimi nazaliwa alikuwa ni mchungaji wa TAG. Miaka ya zamani ya 80 na baadaye ile dini ikabadilika ikagawanyika, akaenda na Moses Kulola ikawa EAGT. Akawa mkurugenzi, baadaye akawa askofu, akawa mchungaji, akawa askofu, mpaka amefariki akiwa ni askofu. Lakini mimi pia baba yangu mkubwa, kaka wa baba, alikuwa ni askofu wa makanisa ya Elim Pentecost International. Lakini babu yangu mzaa mama alianza kuwa mwalimu wa Anglikana, lakini baadaye akahama akawa Elim Pentecoste. Amekufa akiwa mchungaji. Babu yangu mzaa baba mwanzo alikuwa ni mganga wa kienyeji, lakini baadaye akaokoka, akaabudu kanisa la Pentecoste Swedish Free Mission, na baadaye akahamia Anglikana mpaka amekufa ni mwalimu wa kanisa. Hata babu alipokufa, kuna babu aliyebaki anatunza familia ambaye ni babu yetu wa hiari, anaitwa Dr. Alexander Mgunda, yuko pale Kigoma mpaka leo. Amestaafu uchungaji kwa ajili ya uzee tu, ila alikuwa ni askofu. Mimi nimelelewa kwenye nyumba ya kichungaji, ni mtoto wa chumbani wa dini. Ingekuwa kuwa na dini ni kuokoka, hakuna hapa mtu ambaye angekuwa ameokoka kama mimi. Wewe mwenyewe unajijua. Bwana asifiwe. Mi baba askofu, baba mkubwa askofu, babu mchungaji, babu mwalimu, babu wa hiari askofu, si chumbani mtoto wa dini huyo. Bwana asifiwe. Lakini mimi mtoto wao, cha ajabu, nilijua kusali ndio kuokoka, kuwa na dini ndio kuokoka. Na nikawa najivuna kwa kuwa baba ni mchungaji, kwa kuwa baba anasali na mimi nimeokoka. Kumbe sikujua wokovu ni kitu kingine na dini ni kitu kingine. Matokeo yake nikajikuta nakuwa mlevi. Nikiingia kanisani na sali, nikitoka kanisani naenda kunywa pombe. Nikawa mzinzi, nikawa mvutaji wa bangi mkubwa na mlevi wa pombe, nikawa chokola teja. Lakini nikiingia kanisani, naimba kwaya. Unaochezea unaishi kwa dhamana ya wokovu wa babako, lakini Mungu anataka uokoke wewe kama wewe, uwe na imani wewe kama wewe. Kama ni wokovu uwe nao wewe kama wewe, kama ni Mungu uwe naye wewe kama wewe. Mimi nikamwambia, wewe baba, acha maneno ya kanga mwanangu, wewe si pastor na umeokoka?
Na mimi nimeokoka, usinichanganye au vipi? Hapo mwanangu, hapo nimepiga mmea bangi, nimepuliza hapo, naona majani ya mpapai yote, naona kama vile ni Ronaldo, ni Ronaldo wa Brazil anacheza. Nikitembea hapo mwanangu, yani niko fresh. Nikisimama hivi naona watu wote wafupi, mimi ndo mrefu. Mwondoko wangu ulikuwa ni hivi. Kakaptula kakufika hapa, halafu kifua wazi hata kama mvua inanyesha. Mtoto wa pasta. Nikamwambia wewe baba, wewe si pasta, na mimi nimeokoka. Baba akaniambia, mwanangu, hujaokoka. Hujaokoka. Waliokoka hawako hivyo. Mimi nikamuuliza, baba, kwani kama ikitokea wewe umesafiri alafu mimi nikaumwa hapa, nikakwambia baba, nikakupigia simu nikasema baba naumwa, unanisaidiaje? Baba akasema wewe tena, nakwambia weka mkono unapoumwa alafu nakuombea. Nikamuuliza ukiniombea napona siponi? Akasema unapona. Nikamuuliza tena, nani anakuwa ameniponya? Akasema ni Yesu. Nikasema very good. Yesu anawezaje niponya wakati sijaokoka? Hata uongo bwana. Na nikaanza na kuimba tenzi, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Naijua maana nimezaliwa kanisani. Baba alikuazika sana. Hiyo siku ikaisha. Siku ya pili akatuita watoto wote, akatuambia, wanangu, nawaomba muokoke. Nasikia moyoni kila mtu awe na wokovu. Hii dini ya kwetu mmeikuta, lakini sio mbingu hii. Mbingu inatokana na wokovu. Mimi nikamwambia baba, acha habari hizo, kwani mbinguni ni wapi? Mimi najua kwa kuwa wewe baba umeokoka na mimi nimeokoka. Akasema, mwanangu, mbinguni hatuendi wote. Hata mama yenu nampenda, ni mke wangu, hatuendi naye. Ni kama vile mtu akifa anakufa peke yake, anazikwa peke yake. Vile vile na mbinguni na kwenda peke yangu. Mlango ule ni mwembamba na njia imesongwa, waingiao ni wachache. Wanangu, okokeni. Mimi nikamwambia, wewe baba, sikiliza, nimepata wazo. Najua mlango wa mbinguni ni mwembamba. Tukienda tumeshikana mkono mimi na wewe hivi, tutakuwa wanene, hatutapita. Ila mimi siku Yesu akija, tasubiri pale baba unapaa, miguu imefika hapa huko unanyakuliwa, mimi nitaidaka. Wewe utakuwa juu, mimi chini, tutakuwa wembamba ila warefu, tutaingia mbinguni. Baba alicheka, lakini baadaye akakwazika, akaniambia, Amieli, haya maneno utayatafuta, huyu Yesu utamkumbuka, na kwa kuwa umekataa kuokoka, na mkabidhi shetani akufundishe. Mimi sikujua, nilijua masiara, nikajua utani, nilijua dini, kanisa. Nimezaliwa na sali, mpaka nimebarehe na sali, mpaka ndevu zinaota na sali. Utaniambia nini? Yesu nazaliwa namsikia. Yesu nazaliwa namsikia. Naenda shule namsoma. Vitabu vyote navijua. Haya kwa moyo nimesoma. Na licha ya hivyo ni mtoto wa mchungaji na mapepo nilikuwa nakemea. Kwa najua tu kwamba ni labda ni drama, watu wanapiga kelele, hakuna lolote. Kwa hiyo nilijua ni kujifurahisha, ni dini kama dini zingine. Sikujua kilicho ndani ya wokovu. Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa leo? Maneno haya Bwana amenituma ninene na wewe habari ya kuujali huo wokovu. Unapenda nikwambie? Uzima wa mtu upo kwenye wokovu. Muujiza wa mtu upo kwenye wokovu. Kupona magonjwa kuko kwenye wokovu. Nguvu za giza zitakushindwa kama ukiokoka. Wachawi hawana lolote, hawatakuweza kama ukiokoka. Cha ajabu usipookoka ni kwamba hata ukiombewa mapepo yatakutoka leo, alafu kesho yatarudi. Kwa nini? Nzi Anaogopa moto, haogopi nyama. Kwa hiyo Roho wa Mungu anakaa ndani ya aliyeokoka, na Roho wa Mungu ni kama moto. Ukikaa bila wokovu ni sawasawa na nyama ambayo haijapikwa, lazima nzi watatua tu. Unanielewa vizuri? Bwana atusaidie. Nisikilize yaliyonikuta mimi mwenzako. Baba alivyoongea maneno yale, nikasikia kwamba amemkabidhi shetani mimi, nikachukia. Na kwa vile nilikuwa kijana mvuta bangi, mnywaji wa pombe, nikamwambia ngoja nikazimue na kuja. Nikaenda nikapuliza, nikajidunga pale mirungi yangu, nikapiga furu, nikachukua petroli nikajizindika, nikawa furu magazini mzuka mkali. Nikatoka kule korogesheni mafuta ya ndege, na kuja najua nakuja kumpiga baba. Nilipofika nyumbani nikakuta baba amelala. Nikakasirika, nikaondoka. Kumbe sikujua ile ilikuwa sauti ya Mungu iliyoniambia niokoke. Hapa kuisha mwezi, baba alipata uhamisho wa kichungaji, akahama. Na mimi pale tayari namaliza darasa la 7. Yaani nilikuwa mnywaji wa pombe na mvuta sigara nikiwa tangu darasa la 2. Kwa mpaka nafika la 7 ni teja kweli kweli. Nikiingia darasani naita backbencher, sauti ya bomba. Walimu wote wanasema lile jambazi limeingia. Kwa hiyo nikawa la 7. Baba amehama, natafuta uhamisho, walimu wakakataa, wakasema subiri umalize shule. Kitendo cha baba kuhama tu, nilianza kuona maajabu. Nikienda kulala usiku naota ndoto mbaya. Mara naota nimepanda angani, tuko angani watu wengi, tunaenda tumevaa wote, mimi niko uchi, wenzangu wamevaa nguo nyeupe, wote tunasafiri ni angani, tunakwenda mbali mpaka tunatua polini. Kule polini tunakuta soko, watu wanauza samaki. Ninapewa mimi kisu, naambiwa chinja samaki. Hiyo siku nikachinja. Nilipochinja samaki, ile samaki ikamwaga damu nyingi. Nikamuuliza yule mzee niliyekuwa naye huko ndotoni, nikamwambia hii samaki mbona ina damu? Ghafla ile samaki ilibadilika, ikawa sio samaki, ni binadamu. Nikajiuliza, hii imekuwa mtu? Nikapiga kelele, Cha ajabu nashituka, kumbe ilikuwa ni ndoto. Na lakini maajabu, kule nimechinja samaki ndotoni, ila nashituka nimejaa damu mwilini. Maana yake sio ndoto, ni tukio. Nikaanza kuwaza ni nini. Nikakumbuka baba aliniambia niokoke, ila nikapuuzia. Sasa nafasi ya kuokoka sina. Nikalala tena, nikaota nabebwa, nakimbizwa na manyoka mengi, nakimbia, nasema nakufa, nakufa, ile nageuka, haya hapa, nakimbia. Ghafla nashituka, moyo unakimbia kutu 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 kutu. Nawaza nikilala tena, Mungu wangu, hapa nakufa hapa. Lakini sikuwa na direction ya kuyashinda, maana wokovu sina, ila nina dini. Matokeo yake nikaota ndoto nyingine. Nikaota nimekalishwa kwenye kikao, wamepika nyama mbichi, wakaipika imetokota kidogo, wakapakua, na iona ni nyama inanuka, wakaanza kunilisha ile nyama, na kula nyama, wanaleta mchanga wananilisha. Nikashituka, nikakuta nimeshiba. Nikaona haya ni maajabu. Nikajishauri niende kanisani nikashuhudie ili mchungaji aniombee, labda ni mashetani. Sikujua hata ningeombewa nisingepona, maana dawa inayoniponya ni kuokoka na wala sio maombi. Bwana atusaidie. Nilienda pale kanisani nikawaambia watu waniombee. Ile naanza kuambia tu, jamani, naomba mnisaidie, mniombee, ninaotaga ndoto, nimeota ghafla nikashangaa nguvu ya ajabu ikaniziba mdomo na ikaanza kunilazimisha niongee vitu nisivyovijua. Na nikajikuta naongea, mimi ni mchawi sana, Na huwa naua watu usiku. Nilishaua fulani na fulani na fulani. Badala ya kuombewa, mchungaji akasimama akasema, shindwa, shindwa na ulegee, koma kwa jina la Yesu, toka nje. Nikatoka. Nilipotoka, hasira ya bangi, pombe na zile ndoto na mashetani ikanijaa. Nikamwambia mchungaji, unanionea kwa vile hii ni dini yako, sitasali tena mpaka nifike kwenye dini ya baba. Nikazira na nikamwambia, na kama nikisali tahama kanisa, na kama nisipohama naenda kunywa pombe kwa ajili yako. Nikaenda ili ninywe pombe nije nimkomoe mchungaji. Kumbe sikujua shetani ananidanganya akaniue. Nilikwenda hatua chache nikafika msikitini. Kabla sijafika ndani ya msikiti, ghafla mbele yangu niliona shimo refu sana, na ndani ya shimo moshi ukatoka. Wakati nashangaa, ndani ya shimo alitoka joka mkubwa, akapanda mpaka angani, akatema mate mengi kama mto, na mimi nikapoteza fahamu nikaanguka. Ilikuwa majira ya saa 5 asubuhi. Nilikuja kupata fahamu nyingine, naamka nakuta ni saa 3 usiku. Watu wamenizunguka, wamewasha na moto, wanacheza karata, wameshapiga simu nyumbani, wamemwambia baba kijana wake amefariki, aruhusu nizikwe. Kumbe nilikuwa nimekufa na sikujua. Wakati nazinduka pale, hata nguvu ya kuombewa haipo. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, tusichezee wokovu, usichezee sauti ya Injili. Mungu anatutafuta anapolileta neno, na wakati uliokubalika ni sasa. Usiuchezee. Yesu ni Bwana na ni Mwokozi. Ndio maana mwandishi anasema tutapataje kupona kama tusipoujali huo wokovu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapenda niendelee? Acha nimalizie. Tutaendelea kesho. Kilichotokea pale, nilijikuta navamiwa na nguvu ya ajabu. Nikawafukuza wale watu wote. Nilipowafukuza wale watu, nikaingia ndani ya nyumba, sijui ni ya nani. Nikafunga mlango, nikaenda hadi chumbani, nikalala. Pale kwenye chumba palikuwa pembeni kuna Biblia na kitabu cha tenzi za rohoni na koroboi inawaka. Mimi nikalala kitandani na nikaona simu, nikaangalia saa, ilikuwa saa 4 kasoro. Nimelala, ghafla nikashangaa usingizi unapotea. Nikaamka, naangalia hivi, nakuta sio usiku, yani kuna mwanga mkali kama wa TANESCO, na wakati ilikuwa kijijini. Naiangalia ile koroboi imeshazimika na chumba chote kimejaa harufu ya mafuta ya taa. Nikawa najiuliza ni nini hii? Wakati najiuliza, ghafla pembe ya chumba ikafunguka kama mlango. Nikaanza kujiuliza ni kitu gani hiki? Akaingia mwanamke yuko uchi, amejifunga funga mahirizi, mashanga shanga amevaa, amejipaka mavitu meupe na meusi, huku meupe huku meusi, amevaa manyoya ya kuku na ananuka damu, anakuja anarukaruka kinyume nyume hivi. Nikaanza kuwaza, hawa itakuwa ndio wale wachawi wanaosemwa, amekuja humu mwangu. Ndugu yangu, mwenye dini mpagani, mlevi na mvuta bangi, bangi zote ziliisha, pombe zote ziliisha. Nikamkumbuka huyo Yesu wa baba, nikakumbuka ule wokovu wa baba, nikakumbuka ile Sunday school niliyokuwa nafundishwa kanisani. Acha nianze kukemea sasa kwa jina la Yesu. Nikalielekezea, nikachukua ile Biblia haraka, nikaiweka kifuani kama hivi, kama hivi. Halafu nikaanza kuliambia, kwa jina la Yesu, toka mchawi wewe. Yaani badala litoke likawa linanifanyia oh, oh, oh. Wakati linanifanyia hivyo, akilini mwangu kuna neno likasema hivi, maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Nikajikuta nguvu ya kulikemea Ila nikajihami tu, nikaendelea kusema kwa jina la Yesu, toka tu, toka mchawi. Badala litoke, pembe ya pili ikafunguka, kaingia mwanaume yuko uchi na ana kisu. Nikajua sasa limekwisha, ameingia na kisu, wananichinja. Nikaanza, Yesu wa baba, Yesu wa baba, Yesu wa Katekela, njoo uniokoe. Yesu hanisaidii kwa sababu ni mwenye dhambi. Wakakutana, wakafanya wakafanya hivi, wakafanya hivi, wakainama, wakakutanisha makalio pa, halafu wakainuka, wakasema haya hai. Wanaangalia wote, wananiangalia. Nikachukua kitabu cha tenzi na mimi nikaanza kuyaelekezea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka wachawi, toka wachawi. Vikaendelea kunifanyia ho, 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 ho. Nikabaki sasa naishiwa nguvu. Ghafla pembe ya tatu ikafunguka, kaingia mwanamke tena. Na pembe ya nne ikafunguka, aliingia mwanamke amevaa hijabu hizi kama zile za wale wengine wale, ile hijabu ile inafunika hapa, ndefu mpaka miguuni, ana makucha marefu yamejaa damu na meno na mdomoni damu inadondoka. Alipotokea yule mwanamke, nikajikuta nguvu ya kuomba inaisha. Nikachukua kitabu cha tenzi nikasema hivi, baba alinifundisha akasema ukikemea pepo lisipotoka unaanza kuimba nyimbo. Nikaanza kuimba nyimbo, taku tumaini sina ila damu yake Bwana. Wakati naimba, wewe, yani kwa kweli mwenye dhambi hasikiki, kwa Mungu hasikiki. Ingekuwa anasikika, maombi niliyoomba hiyo siku Mungu angenisikia. Ila kilichotokea, ardhi ilitetemeka, ghafla moto ukawaka mbele yangu, akafufuka mwanaume kutoka ardhini, akapanda mpaka juu. Ile nguvu ya kuimba ikaisha, nguvu ya kuomba ikaisha. Nikabaki na nasemaje? Baba, kama ungekuwepo ungeniombea. Sasa haupo, vimekuja kuniua, nayo haikusaidia. Yule jamaa alikuwa ameshika kibuyu kina damu na mkia wa mnyama, akachovya ule mkia kwenye damu, akanimwagia damu sha sha, akanisalimia salamu ya mashetani, asalamu alaykum. Mimi nikasema kwa jina la Yesu. Akarudia mara ya pili na mimi nikakemea. Akasema mara ya tatu na mimi nikakemea. Akasema huyu bado yuko na mizuka ya makafilu. Na wakaanza kupiga rakaa na azana mle ndani. Pale pale akaanza kuongea maneno ambayo mimi sikuyaelewa, ila baadaye akaongea kwa Kiswahili akasema hivi, Baba Lucifer, ile nyota tuliyoiona tangu mwaka ilipozaliwa sasa tumeikamata, lakini tunashindwa kuimiliki maana iko na mizuka mikali. Mimi nikawa sielewi. Pale pale nikaanza kusema kwa jina la Yesu ushindwe shetani, hautaniua. Mchungaji, lakini ni muongo. Kila likisema dhambi zangu naishiwa nguvu, naishiwa nguvu. Nikajikuta siwezi kufanya chochote. Matokeo yake vikanibeba, vikaniweka juu ya mbuzi. Tukatoka nje ya hiyo nyumba, tukasafiri navyo mpaka mto mmoja unaitwa Ugala. Tulipofika mto Ugala tukatumbukia mtoni, na tayari nikaambiwa karibu paradiso ya duniani, hapa ndipo kuzimu. Nikajikuta ghafla mtoto wa mchungaji nimekuwa mtoto wa kuzimu. Kisa kilichoniponza kuto kuokoka. Bwana atusaidie. Unapenda niendelee? Simama juu. Simama juu. Kesho tutaendelea na mengine. Lakini point yangu ni hii. Tutapataje kupona tusipoujali wokovu? Sijui kwa nini Roho Mtakatifu ananiambia niseme na wewe. Kuna mtu hapa unapitia mateso, unapitia magonjwa, shetani amekupandikiza roho ya kukataliwa. Kila unapokwenda hauna kibali, na wapo sauti za mashetani zimeshatangaza hatima yako, zinasema tutaona mwisho wako. Na hapa hapa Roho Mtakatifu ananiambia Kuna mtu hapa, kila ukichumbiwa haifungwi ndoa. Wale wachumba wanakuacha njiani, wanaoa watu wengine. Wewe umekuwa ni mtu wa machozi, lakini ndani kuna sauti za kichawi zinasema hautafanikiwa. Na kila ukiota ndoto, unaota ndoto huko shuleni, mara unaota ndoto huko vijijini, mara unaota ndoto unakula ndotoni. Lakini nataka nikwambie, Mungu ni neno dogo kwake kuyaondoa haya. Ila habari njema jioni ya leo, tutapataje kupona tusipoujali wokovu? Kristo amenituma neno hili kwako ya kwamba iko neema ya kuwa salama. Amenituma kuja kuyaondoa hayo yote yanayokutesa, lakini tangazo ni hili: wokovu wa Bwana upo wazi kwako. Jamani, haleluya! Naomba unisogelee kidogo, nataka nikuombee. Roho Mtakatifu ananiambia nikuombee. Ehe, nisogelee tu kidogo nikuombee. Nashuhudiwa rohoni nikuombee. Kuna mwingine unaishi maisha yasiyo ya kwako. Umesoma sana, una elimu nzuri, una sifa zote, lakini kazi hakuna. Hata ukipata pesa inapuputika, inapotea, unaishia madeni. Umefika mahali umejikatia tamaa, maisha yako huelewi, huelewi mwisho wako. Moyo wako umejaa machozi, moyo wako umejaa huzuni, moyo wako umejaa msiba, na inafika hatua unajisemea, afadhali hata ningekufa. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Lakini nataka nikwambie, mwandishi anasema maneno haya ya kwamba tutapataje kupona sasa tusipoujali wokovu? Fanya maamuzi ya dhati, mpe Yesu maisha yako. Bwana asifiwe. Mimi kama ningeokoka wakati ule nisingepelekwa. Kesho nitakueleza mengi kilichoendelea ni nini, lakini kiliniponza mimi, sikujua kama kuna kuokoka ndani ya dini. Nikajua kusali ndiyo kuokoka, nikawa natenda mambo yasiyompendeza Mungu.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.